Swali zuri, umesema Rayvanny tunamuona kwenye PMBet, sio? Unachotakiwa kuelewa kwamba this is business, sio? Ni swala la biashara. Unapoona kwamba hiki kimefanyika kinafanyika, hiki hakijafanyika hakijafanyika. Mpaka unaona tumesimama kwenye PMBet, unamwona yuko Tale, unamwona yuko Rayvanny, maana yake issue ilikuwa confirmed. So na sisi swali lako limejibiwa vizuri, it's a business.
Swali jingine.
Asante.
Umesema kwamba hii ni biashara mpaka mmekubaliana tafsiri yake kwa maana ya yani mmefikiana sehemu nzuri. Unahisi Wasafi Betting wameshindwa kukupa ofa ambayo PM Betting wamekupa?
Mimi nafikiri ingekuwa busara sana tungeangalia pia kampuni, kwa sababu ni kampuni ambazo zinafanana. You got my point. Kwa hiyo mpaka unaniona hapa, nimekujibu swali lako, nafikiri umenielewa vizuri. Mpaka unaniona hapa, maana yake ni makubaliano yalifanyika. Kwa hiyo ukisema perception, unavyoona wewe, unavyowaza wewe, kidogo inakuwa inaleta ukakasi. Lakini ni swala la kibiashara ambalo viongozi wamekaa na wakaliamua na mpaka limefanyika, maana yake limepitishwa. Yes.
Jamani, mwingine mwenye swali?
Rayvanny, influencers wengi ambao huwa wanasukuma products tofauti, tunaonaga kwamba wana ukaribu fulani kwenye lifestyle yao, kitu ambacho wanafanya wanakisukuma. Hivyo wewe kwenye mambo ya hatuja kuonaga sana kwenye mambo ya soka, ama ni kitu ambacho pengine in the future ungependa kuingia?
Yeah. Mimi sio mfuatiliaji sana wa mpira, lakini swala la kubashiri nafikiri halihusiani mpaka uwe mchezaji, kwa sababu mimi naweza nikawa ni mtu wa kubashiri lakini nikawa sifuatilii mpira. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni ambassador ambaye kwa kutumia jina langu na watu ambao wananisupport tunaweza tukafanya hichi kitu pamoja. You got my point? Yes.
Karibu. Waandishi maswali, tumeishiwa maswali, tumruhusu waondoke. Haya, kuna mmoja hapa ana swali.
Sky natokea Maximum TV. Rayvanny, kuna news nyingi mwenyewe ushaikiri kwamba umeshazikataa. Unakuja katika management lakini unazikataa. Nataka kujua nini special kwa PMBet mpaka ukaweza kukubali kuchukua hii deal.
Kama nilivyokuambia mwanzo, PMBet ni kampuni ambayo kwa miaka 8 wanafanya hizi kazi. Lakini kuacha hapo, ndio maana nimesema nawashukuru sana PMBet kwa kuwa waelewa. Unajua mnapo bargain, mnapokubaliana ni kwenye swala la kuelewana, mfike kwenye agreement kwamba wewe umekubali na wao wamekubali. Tumevutana muda mrefu, lakini nilichokuwa nakitaka mimi wakakitimiza. So I was ready to go na ndio maana ikafanyika.
Zungumziwa kuwepo kwa Rayvanny tournament. Tegemea hapo hiyo tournament itahusika kwenye michezo kwa maana ya ligi ama gani?
Kutakuwa na Rayvanny tournament, lakini kuna bet na Rayvanny. Ndio maana nimesema ni vizuri kukaa na page yangu kwa sababu kutakuwa na campaigns tofauti. Tutaanza na hizo, lakini kuna vitu vingi sana. So ukae jirani na page zangu uweze kuona vitu vyote, kwa sababu PMBet tunakuja na vitu vingi sana.
Hapa kidogo. Wala kutuulizia hapo ulikuwa unasema kwamba mlikuwa kidogo katika mvutano wa kufikia mwafaka au jamaa, lakini sasa imekuja imefikia mwafaka. Na huu mwafaka tunaona umetoka Dubai tu moja kwa moja press. Inawezekana ikawa show ya Dubai labda pengine imekuongezea nguvu ya kuaminisha jamaa kwamba inawezekana ikafanyika kitu kikubwa kwao.
No, hata kabla sijatoka Dubai tulikuwa tushafika sehemu nzuri. Lakini baada ya kutoka Dubai, na ilitakiwa nifanyike kabla sijaenda Dubai, sio? Ilikuwa nifanye kabla sijaenda Dubai. Nafikiri ni ile support ambayo tunapata kutoka kwa mashabiki na nyinyi wadau ambao mnatusupport. Makampuni na watu wanaona kwamba hawa vijana wana influence ya kuweza tunaweza tukafanya nao kitu. Kwa hiyo sio tu show ya Dubai, ni uchanganye shows. So sio show tu ya Dubai eti kwa sababu kafanya Dubai tufanye naye, no no no. Nafikiri nimekujibu vizuri.
Tuongezee kidogo tu hapo hapo.
kwa sababu inawezekana tusipate tena kiurahisi.
Yeah.
Unaweza kutuelezea au kutoa sehemu yoyote kuhusiana na hii safari yako ya kwenda Dubai? Tukio zima la kule tumeona mapokezi yamekuwa makubwa sana. Umenielewa bwana? Umeenda nchi nyingi sana. Kipi special ambacho kimepatikana kule Dubai kwa Rayvanny baada ya kurejea pia Tanzania?
Special kwanza kinakuwaga hela cha kwanza, lakini kikubwa ni kuongeza wigo na kuongeza fan base na kuzidi kuitangaza nchi pia na sanaa yetu, kwa sababu sisi tunafanya mziki, lakini kuna wadogo zetu ambao tunawa inspire, ambao naamini mbele watakuja kuwa kama sisi au zaidi ya sisi. Kwa lazima kutengeneza njia kama ambavyo kaka zetu walitutengenezea sisi njia. Tunapoenda kutangaza sanaa Dubai, umeenda Budapest, umeenda Marekani, unapoitangaza Tanzania unawapa watu awareness na sanaa ya nyumbani kwetu. Maana yake unafungua milango ya watu wengine kuonekana pia. Kwa sababu kama mwanzo ilivyokuwa kwenda international, walikuwa wakina Brother AY, wakina CP, wakafungua njia, wakaingia kina Diamond, wakina Diamond wamefungua njia, ndio tunaingia sisi, kina Harmonize, you got my point. Kwa hiyo kule lengo kubwa ni kutangaza sanaa yetu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwamba kwenye kila kitu ambacho nilikuwa nakipigania vimekuwa vingi vinafanikiwa. Nawapa kazi, wanapenda, wananipa kazi, napenda, tunafanya. Na sio hao tu, nafanya kazi nyingi sana international. Na mimi nishafanya interview nyingi mwanzo, nikasema plani yangu mimi sio niimbe mziki kwa ajili ya nyumbani tu au East Africa tu. Nataka niimbe mziki kwa ajili ya dunia nzima, kwa sababu mziki ni universal language. Ni kitu ambacho hata kama mtu haelewi unaimba nini, anapenda kile anachokisikia. That's what I believe. Na ndio maana mimi nimefanya kazi na wasanii wengi sana wa nchi nyingi ambazo watu hata hawafuatilii. Mtu anaweza kujua kuna underground, lakini anahiti sana huko kwao. Kwa mimi ni mtu ambaye nimekuwa naangalia masoko tofauti, na kiukweli inanisaidia mashabiki sehemu nyingi sana duniani. Na mkurugenzi, I mean bosi yule ni anatokea Armenia. Anatokea Armenia. Sasa huko Armenia hiyo tetema hatari. Kwa hiyo mwenyewe akaniambia wimbo wako kule hatari, so you can see kwamba hata PMBet unakuta link yake inaingia kwenye hivyo vitu ambavyo tunafanya vya international. Kwa hiyo focus yangu kubwa ni kufanya mziki dunia nzima na watu waijue Tanzania, watu wajue nini sisi tunafanya, na naamini tunaweza.
Sasa tunaona baadhi ya wasanii wanapoondoka kwenda nje ya nchi, baadhi ya wasanii ambao wana lebo na kama wewe hapo, mtu ambaye ana vijana wake, tunaona katika show za nje wengine wanajaribu na vijana wao.
Yeah.
Makosa kwa sasa hivi ameshatengenezeka vizuri na amesimama vizuri. Kuona kama kuna umuhimu labda pengine wa kumbeba kwa namna yoyote kwenda kule, labda pengine angekuza kitu chochote kule kumuongezea katika muziki wake.
Nafikiri kwa Mac Voice kwanza anatakiwa aanze sawa, inaanza tarafa, inakuja kata, inakuja vijiji, inakuja mikoa. Nafikiri kwa South Africa, kwa hizo plani zipo. Safari inapokuhusu unasafiri, isipokuhusu inabidi utulie next level. Yeah, lakini pia kabla sijasahau, tutakuwa tuna wimbo maalum kabisa ambao tuta launch kwa PMBet ambao unaelezea vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na PMBet. Alikuwa nikumbusha hapa kiongozi. Kwa hiyo tutakuwa tuna launch wimbo, lakini tutakuwa tuna wimbo ambao ni wa PMBet like official anthem. Vitu ni vingi sana, kwa hiyo information nyingi mtakuwa mnazipata kwenye page yangu, kwa sababu baada ya hapa tutakuwa tuna campaign ambazo tutakuwa tunazifanya kipindi ambacho tutakuwa tunafanya nao kazi. Tutakuwa na Rayvanny tournament, lakini pia tutakuwa na bet na Rayvanny. So vitu vingi ambavyo vinakuja kupitia PMBet. Itoshe kusema tu PMBet ni kampuni bora kabisa ya kubashiri. Mimi nafikiri tungepiga makofi kidogo ili kama sehemu ya pongezi. Nafikiri cha msingi ni hicho. Nashukuru sana PMBet, nashukuru sana waandishi wa habari wote mliofika, lakini pia nishukuru management yangu Wasafi, Asobana Next Level.
Babutale aweze kuongea na nyinyi japo hata kwa muda mchache tu, atuachie baraka zake hapa. Karibu sana.
Habari za asubuhi bibi na mabwana. Kijiji bila wazee ni muuni, na ndio maana jamaa akasema mzee aje kuongea hapa. Kwanza kabisa sisi kama Wasafi tumekuwa tuna furaha sana kuona biashara yetu inaendelea kukua.
Leo yule Rayvanny anaita.